Na kwingineko, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameendelea kuikashifu serikali akieleza kuwa mpango wa ujenzi wa manyumba ni njama ya kunyakua ardhi ya wananchi. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Edward Nyamu, kauli hii ya Gachagua inajiri huku viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Machakos wakimtaka Kalonzo Musyoka kuwania urais kwa kuungana na Gachagua.
Baada ya kushuhudia kuungana kwa Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga, macho sasa yameangazia upande wa upinzani ambao unashuhudia viongozi wengi wakiendelea kuibua hisia zao za ni nani ataweza kuupiku muungano huu mpya wa Rais na Odinga ambao umesemekana kuwa mgumu kuvunja.
Nilisema gari yetu iko showroom, lakini nikasema katikati ya showroom na stage anaweza kutuwekea mawe, so lazima ningepima pima kidogo. Gari iko tayari na ni gari ya watu ya Kajiado. Tumekubaliana na watu ya Kajiado that the new party is your party and the national chairman of our new party will come from Kajiado County. Si UDA mlihama? Mlihama UDA ama mgali mko huko? Mlihama. So May iko tayari, tutatangaza, tutakuwa na launch kubwa, muingie gari, mtutafutie viongozi wazuri ambaye wako na hekima,
Muungano huo wa upande wa upinzani ambao umeshuhudia viongozi kama Martha Karua, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i na viongozi wengine unaonekana kutotishwa na makubaliano ya Rais na Odinga, na kulingana na Gachagua muungano huo ni wa miaka 2 tu.
kiongozi ambaye hatapiga biashara na nchi, kwa sababu hapo ndio tuko na shida. Hii nchi imekuwa ya biashara, ni biashara peke yake inafanyika, kila kitu ni biashara. But don't worry, 2 years may look a long time. Sasa tuko March, tunaenda December, tukitoka Christmas, tukifika 26 tunafunga magari loudspeakers, tunateremka namna hii. Itaenda haraka sana, msijali. I know many people are telling me the election is too far. Si ndio mnasema? Msijali. It's a short time. Don't worry.
Suala tata la ni nani atapeperusha bendera ya upinzani vilevile limesemekana kuwa kizungumkuti katika siasa hizi. Aidha, kulingana na baadhi ya viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Machakos, ni wakati wa Kalonzo kusimama urais.
Therefore, we request Kamba community and our political leaders to rally behind our leader, His Excellency Honorable Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. We are calling for unity in the entire nation, regardless of our political affiliations.
Kuungana kwa rais sasa kunaonekana kama njia ya kuweka mlima nje ya serikali, jambo ambalo limekashifiwa na viongozi chipukizi kutoka Kirinyaga ambao wamemtaka rais kutowaondoa mawaziri na makatibu kutoka Mlima Kenya serikalini kama njia ya kutoa shukrani kwa kura za Mlima Kenya.
Rais wetu Mheshimiwa William Ruto, sisi watu wa mlima na watu wa Kirinyaga ndio tulikupigia kura. Hatuwezi ongea beyond 2027, lakini ujue uko kwa hiyo ofisi sababu ya zile kura zetu tulikupea. Ukipanga hiyo mambo yote unapanga, hata ukichukua Mbamba, na tunajua ile siku ingine ulifukuza Gachagua. Kumbuka sisi ndio tulikufanya uingie kwa hiyo ofisi. Au kina Mbamba na hao viongozi wengine wa kutoka Mombasa na kule kwingine walikuachilia, hawakuwa wanakutambua. Sisi ndio tulisimama na wewe. Ukweli ama uongo? Kwa
Siasa nchini zinaendelea kuchacha ikiwa ni miaka 2 tu kabla ya uchaguzi ambao umesubiriwa kwa hamu na gamu, ikizingatiwa kuwa pande zote mbili zinazozozana kwa sasa kwa wakati mmoja zilikuwa zikizungumza lugha moja. Edward Nyamu, Runinga ya KU.
Shukran sana Edward Nyamu kwa taarifa hiyo. Tukisonga